Wazazi wangu wanajua siku gani mimi ninayopata mshahara na wanajua ni pesa ngapi ninazopokea wakati nafanya kazi huku. Lakini sasa cha maajabu, ile siku ambayo nimepata pesa ama siku chache kabla sijapata mshahara wangu, wazazi wangu ndio siku ambayo watajileta karibu karibu na kumpa simu mtoto wangu ili anielezee zile shida ambazo napaswa kuzitatua ile siku ama ule mwezi nyumbani. Lakini endapo zile pesa zitakapoisha, kwa sababu wanajua kabisa equivalent ya pesa ngapi ambazo napokea, na endapo zimeisha karibuni, huwa mawasiliano yanapotea mpaka mwezi unaofuata, siku mbili tatu ambazo zinakaribia nipate mshahara, ndio narudi tena kwa sababu ya mawasiliano, ili mradi niwatumie hela. Tafadhali KG, je, naomba hawa wazazi nikiwa block ama nikikata mawasiliano na hao, kwa sababu nimeona dhahiri shahiri ya kwamba ni pesa pekee wanataka kutoka kwangu, lakini hawataki chochote kujua uzima wangu na kujua hali yangu ninavyoendelea kazini. Nitakuwa nimefanya makosa? Hilo ndo swali ambalo nimelipata jana kutoka kwa mwanadada fulani hivi ambaye anafanya kazi Abu Dhabi, kwa sababu alikuwa ameniambia yeye alisafiri na kwenda zake Abu Dhabi ili kutafuta maokoto, na nyumbani aliacha mtoto wake ambaye anaishi na babake na mama yake. Hivyo basi swali lake zito ama kauli yake nzito ni kwamba wale wazazi wake punde tu watakapojua ya kwamba huyu msichana karibuni ataka kupokea mshahara, ndio wale wazazi wake wanamfatafata kwa masalamu na kujaribu kumwambia kuna hivi na hivi, wafaa utatue hapa na hapa, mtoto wako shule yatakana hivi na hivi, mtoto wako atakana hivi na hivi. Yani kila wakati wanamfatafata, siku chache ambapo wanajua wazi kabisa mtoto wetu anaenda pata mshahara. Lakini endapo huyu mtoto wa kike atatuma zile pesa, basi ujue ataikuwa pending, yani atafuatwa kufuatwa mpaka ahakikishe kwamba zile pesa alizokuwa nazo zimeisha. Na zile pesa alizokuwa nazo zikishaisha tu hivi, yale mawasiliano yanaanza kupungua mpaka mwezi unaofuata tena, wakishajua yuko karibu kupata mshahara, ndo anajiweka karibu na wao tena. Sasa msichana wetu ama mwanadada wetu kutoka Gulf, kwa sababu Abu Dhabi pia ni Gulf as well, anaomba ushauri afanye nini? Kwa sababu aliponiambia hivi, mimi nimemwambia tu red handed, nikamwambia I'll come up with the same story on YouTube channel ili tushirikiane kwa pamoja. Mwenye ako na comment ashukishe hapo chini, na hivyo basi mimi kama KG nishukishe comment yangu kwa kuongea yale ambayo niko nayo kuhusiana na hichi kisa. Acha mwanzo sistangu nikwambie ya kwamba sio wewe peke yako mwenye unapitia masuala kama haya, ama sio wewe peke yako mwenye unapitia kitu kama hichi. Watu wengi sana, especially let me talk about those people ambao wanafanya kazi diaspora, yani nje ya nchi, wengi sana wanapitia hivi, especially kama umeacha mtoto wako nyumbani. Watu wengi sana huwa hata kama wewe ni mume na umeacha mke wako nyumbani na mtoto, kama mke anataka kukutoa pesa sana sana, wewe tumia kigezo cha mtoto wako. Sasa utapata ana fake mpaka ugonjwa wa mtoto ili kukuonyesha kwamba wewe unahitajika kutuma hela. Na mzazi pia anaweza ka fake hata ugonjwa wako yeye mwenyewe, akakwambia kwamba nimeenda hospitali na hospitali kutakikana hivi na hivi na hivi na pesa lazima itolewe ndio niweze kutibiwa, ili mradi tu wewe utoe ile hela. Na sana sana huwa wanafanya hivi wakati wakijua wazi ya kwamba mtu fulani ama yule mtoto wetu ambaye yuko Abu Dhabi ama mtoto ambaye yuko nje ya nchi, mshahara wake unatoka siku fulani na fulani. Na wazazi sio wajinga, kwa sababu wazazi washajua wazi kabisa ya kwamba wewe unapata pesa kadhaa wa kadhaa na matumizi yako ambayo unatumia pesa ni elfu kadhaa wa kadhaa. Sasa watahakikisha kila ikifika karibu na hiyo siku wanakufuatafuata ili ile pesa uitoe, na kama haijafika kile kiwango ambacho unatumia kila mwezi, watahakikisha wamekupia mashida mpaka zile pesa uzitume ikifike kile kiwango ambacho unatumia kila mwezi, ndio wajue kabisa huyu tushamaliza, tusubiri mpaka mwezi unaofuata. Tatizo kubwa linakuja kwa sababu once ukishamaliza ile pesa ambayo unatumia hapa katikati hapa, hakuna atakayekupigia simu kukujulia hali, hakuna atakayekupigia simu akujulie shida unazoendelea nazo kule ambako unafanya kazi, hakuna ambaye atakutafuta akujulie hata hali ya kwamba ni vipi utakuja lini, ama ni vipi situation yako ya kazi, kazi ya kupelekaje, environment huko, yani ile mawasiliano ama hata salamu tu, zile salamu za kwamba tumekutamani. Unajua hapa katikati hakuna hizo salamu, lakini ikishafika siku chache before upate mshahara ama ile siku imefika mshahara, Ama ile siku umefanya kitu kidogo cha kuonyesha kwamba niko na pesa, ile ndo siku watakuandama, na wakisha kuandama wako na wewe pia kuhakikisha ile pesa ambayo uko mkononi ama ile pesa ambayo umeiweka mwenyewe imeisha. So let me tell you guys that you need to be very careful with these people because they are our parents, of course, they are our kids, of course, yes. Lakini kuna kitu kimoja lazima uwe makini sana. Lazima ujue ya kwamba kule ambako uko wewe uko kazini, dada yangu, ujue lazima kule ambako uko kazini, na hautainiambia kwamba utaamua sahihi uache ile kazi kwa sababu wazazi wako wanakupeleka mbio watumie pesa. Lazima utang'ang'ana uendelee kufanya kazi. Alafu kuna kitu ambacho kinaitwa expectation, yani matarajio. Matarajio ya watu ambao nyumbani, ambao umewacha kule nyumbani, ujue wametarajia makubwa sana kutoka kwako. Na once ukishatoka kazini ukirudi zako nyumbani, siku zote wanatarajia utafanya mambo makubwa ambayo wewe labda hautakuwa na uwezo kuyafanya, kwa sababu ile pesa yako uliyokuwa ukipata haukuwa na uwezo wa kusave ile pesa. Kila wakati ulikuwa ukipata ile pesa unawatumia, unawatumia, unawatumia. Just the other day I got information from my friend ya kwamba babake anamwambia kwamba mwanangu, endelea kusave pesa, endelea kusave pesa kwa sababu maisha Kenya ni magumu. Na huyu jamaa akawa na wasiwasi ya kwamba babangu ananiambia niendelee kusave pesa, hajui ya kwamba kile kipesa ambacho nawatumia ndio hiyo pesa ambayo niko nayo ndo nawatumia mpaka nashindwa wakati, yani nashindwa na kusave pesa yote, kwa sababu ile pesa ninayoipata ni ile ile chache nayowatumia watumie pale nyumbani. Sasa yeye babake anamwambia endelea kusave pesa, wakati babake ashamtumia kitu kidogo, mke wake amemtumia kitu kidogo, mtoto wake shule amehakikisha amemsort out, mama yake pale nyumbani amehakikisha amempa kitu ambacho atasort out pale nyumbani, lakini bado babake anamwambia endelea kusave mwanangu, kwa sababu Kenya maisha ni magumu. Sasa kanajiuliza, bro, nashindwa saa hii nikatanishe haya mambo ya kutuma pesa nyumbani ili hela ni save ama ni vipi? Mimi nikamwambia kiukweli, you need to save money, na kusave pesa haimaanishi kwamba usave pesa ili ukishafika Kenya ujionyeshe ya kwamba umesave pesa. Na kusave pesa ni ile ya kwamba hizi kazi ambazo tunafanya sana sana Uarabuni na Uzunguni, most of these works si kazi za kwamba utafanya milele, ni kazi za contract. Unafanya kazi miezi 2, unafanya kazi miaka 2, unafanya kazi miaka kadhaa, unakata. Na kuna siku ama kuna masiku ama kuna maisha baada ya Gulf. Sasa ukianza kujiuliza, je, nitaishi vipi baada ya Gulf? Je, ni save pesa niende Kenya nikajenge? Ni save pesa niende Kenya nikafanye biashara? Ni save pesa niende Kenya nikafundishe mtoto wangu? Once ukishafikiria vitu kama hivyo, kichwa kinaanza kuuma. So nafikiri ni wakati mzuri ujue ya kwamba hawa watu ambao wanakupeleka mbio uwatumie pesa ama uwasort out sahihi ni watu ambao watakucheka once ukirudi nyumbani hauna bazi, hauna kazi. Ni watu ambao watakuona wewe umefail kimaisha wakati umerudi zako nyumbani hauna chochote. So ni vizuri ujitafutie mtaji ambao utafanya kitu ambacho kitakufanya usurvive ukiwa Kenya. Na huu si ushauri wako peke yako dada yangu, na sio ushauri wangu peke yangu, japo nafikiri ni ushauri ambao pia mimi nafaa niwe nao, pia mimi nafaa nifanye kazi, na pia wewe ambao unanifuatilia ama pia wewe ambao unafuata hii video na uko Gulf country ufanyie kazi, kwa sababu haimaanishi kila kitu ambacho nakuambia wewe mimi kwangu kiko sawa. Kile kitu ambacho nakwambia wewe ni kitu ambacho pia mimi natamani kuwa nacho. So good thing sahihi, dada yangu, kama umeona wazazi wako, umewasoma kabisa trend ya wazazi yako ni kwamba wanakufuata ama wanakuona wewe unatamani pekee kama uko na hela, na once hauna zile hela pale katikati hawakuoni unatamani, jua ya kwamba hata ukirudi zako nyumbani watakuona na thamani ukiwa na hela zile siku za mwanzo mwanzo, na baadaye ukishaishiwa, ukiwa hauna zile hela, umeishiwa, yani umezishughulikia mambo yako, watakuacha, watakuona hauna thamani, ndio pale watakupa paka mtoto wako, akwambie chukua mtoto wako ndo kalee huko kando. So get to know that it's good time sahihi uanze kujijenga kesho yako, because you have realized which kind of the parents ambao uko nao. Sasa si lazima uanze kuambia tu washautie, waambie nyinyi kila wakati mwanifuatilia tu nikiwa na pesa, kama sina pesa hamwezi nifuatilia. Usiwaambie hivyo, kwa sababu wazazi siku zote ni wazazi, na always parent yuko right, lakini pia wewe kama mtoto uko na akili ama uko na ile, nitasemaje, nitasema uko na haki ya kumwambia mzazi ama mama ama baba, hapa hapa ni makosa. Ni kweli umeongea kama mzazi, lakini hichi sioni kama kinastahili, na hichi Naona umeongea, lakini hichi nimekipenda zaidi kuliko hichi. Nafikiri ni nzuri. So isiwe kwamba yeye ni mzazi basi kile atakachoongea kwa sababu ni mzazi atakuwa yuko 100%. Nafikiri sio sahihi, kwa sababu wewe pia utakuwa mzazi kesho, na ukikosolewa na mtoto wako usione vibaya, kwa sababu sio wewe ni binadamu na sio malaika, na kila kitu ambacho utakifanya na kila kitu ambacho utakiongea haimaanishi ya kwamba kiko sawa sawa. So ni vizuri kujiwekea, yani kwa sababu ya kesho. Ni vizuri kufanya kitu ukifikiria kesho, kwa sababu those they are the people naregelea, watakucheka, watakwambia umefail kimaisha, ama watakwambia ulisafiri miaka kadhaa umerudi huna chochote. Wasijue ya kwamba yale maisha yako ulikuwa ukiyaishi mbali na nyumbani, ulikuwa ukiwasaidia hao wakifanya kazi zao pale nyumbani, ulikuwa ukisaidia mtoto wako kwenda shule, mtoto wako amaliza shule, mke wako amekula, ama mme wako pale nyumbani amesort out zile project ambazo ulikuwa unazifanya ukiwa nje, ama wazazi wako uliwapeleka hospitali. Lakini vyote hivyo ambavyo ulivifanya hawatavicount. Kitu ambacho watakicount ni pesa ngapi umeingia nayo nyumbani, of which ni upumbavu wa hali ya juu sana. Mimi nitaweza kusema kwamba I do count vile vitu ambavyo umevifanya nyumbani hata ukiwa nje, ama vile vitu ambavyo umejiwekea ambavyo utaenda ukavitegemee vikufanye uishi ndani ya Kenya. Lakini kama sisi watu wa Gulf tunasema Gulf iko na addiction fulani ama addictive fulani ambao tukienda zako nyumbani bado unatamani kurudi Gulf, unatamani kurudi Gulf. Naona nitaachia swali kwa nyote ambao mnamfuatilia, mweke comment hapo chini muone ni kitu gani ambacho kitatufanya sisi ambao tunafanya kazi nje ya nchi tufanye vitu gani ambavyo vitatufanya tusiwahi tamani kurudi Gulf once tumeenda zetu nyumbani, tumeamua kurudi zetu nyumbani kupumzika. Kwa sababu wengine utaona kabisa mtu anakwambia mimi nenda zangu nyumbani na maisha ya Gulf siyataki tena, lakini baada ya kuketi nyumbani miaka 2 3, huyo bado yakwambia natamani kwenda zangu Gulf, ama yuko mbio kutafuta na maagent ili arudi zake Gulf akafanye kazi. Mwafikiria ni kitu gani ambacho tutaweza kukifanya ili hii story ya kwamba ushajitafutia masuala ya kwamba unarudi zako nyumbani usahau stori za Gulf. Ukiamua unaenda zako nyumbani na kusahau stori za Gulf, uwe uzisahau na kuzisahau kabisa. It is what it is, guys. I'm waiting for your comment down there. SKG Chipande, please make sure to subscribe, like and share the video.